Siku ya Jumapili ndio siku ya kutoka kwenye maagano yaliyo katika vilindi vya maji mengi.
Amen. Amina.
Na kila mtu ambaye nafsi yake inafuatiliwa na hiyo miungu inayokaa kwenye maji, kupitia ibada yetu ya kupita kwenye mto
Amen. Yes.
ambao ni wa baraka, mto wa agano la baraka, tutakwenda kukuvusha siku hiyo.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Na hakikisha takuwa na maombi maalumu ambayo umeandika kwenye bahasha ambayo utaweka kule na sadaka yako maalumu.
Yes. Amen.
Na wale watu unataka kuwavusha, manake nafsi zao zitolewe kutoka kwenye hizo madhabahu zilizo chini ya maji za kimaagano ambazo zinakwamisha watu na kushikilia maagano yao.
Yes. Amen. Yes.
Wale waliobeba ndoto kubwa za kifamilia na za kiukoo.
Jesus.
Na Jumapili tutakuwa tunavuka kifamilia.
Yes.
Wewe una mke, una watoto wako, Una familia yako, una ndugu zako ambao unataka kuvuka nao.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa tunavuka kwa magrupu.
Yes.
Pale unapokuwa unafatana na ndugu zako, tunavuka wote kwa pamoja.
Amen.
Na mimi kazi nilionao ni ya kuwavusha watu wote siku ya Jumapili.
Amina.
Usipoitika manake unanizomea na ni kwamba unakataa.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo unapokuja usiache binti zako za kazi, wa familia na watoto, na kama watoto hawapo, wako mashuleni, njoo na nguo, njoo na picha zao, ili tutakapokuwa tunavuka basi tuweze kuzikomboa nafsi zao na kuwatenga na hiyo mizimu na miungu iliyoko kwenye maji ambayo imefunga na kukwamisha maisha ya watu wengi.
Yes. Yes. Amen. Amina. Amen.
Jumapili Mungu atakufanyia jambo la kukufurahisha.
Jesus.
Na tukumbuke ibada itaanza mapema na itamalizika mapema sana.
Amen.
Na Jumapili ninaanza na ndoto asubuhi sana.
Yes.
Na hii haina mabadiliko, manake asubuhi sana wale watakaowahi tunaamka nao na swala la ndoto ili tuweze kuzitafsiri na kuweza kuendelea na ibada yetu ya Jumapili.
Yes. Amen.
Kumbuka kwamba tutamaliza mapema ibada ya kwanza kwa sababu tutakuwa na ibada mbili.
Yes.
Na bila shaka tutakuwa na MC Pilipili naye atakuwepo katika ibada hiyo.
Amen.
Pata nafasi kidogo ya kuweza kukuhudumia.
Yes.
Na Yesu Kristo ataleta baraka nyingi kwenye maisha yako.
Amina.
Hiyo amina ndogo ungetafuta sehemu nyingine pa kuipeleka.
Yes.
Hapa inafeli. Hebu piga amina ya kutosha kabisa na mbingu zikusikie.
Amina.
Umekubali, umekataa? Nauliza paka kule gorofani, umekubali ama umekataa?
Nimekubali.
Sasa kama unakubali, kwa nini kelele zinakuwa ni za kulazimishwa?
Amina.